Amezungumzia swala la historia. I think hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Tanzania kuingiza timu mbili kwenye quarter final ya level ya club, si ndivyo? Sasa mimi ninachotamani kukiona ni mwendelezo wa hivi vitu, yani kwamba hapa sasa hivi tulipofika, tunaona mwanga tumeshaanza kuupata. Sasa huu mwanga namna gani tunaenda ku maintain hii quality ambayo tuko nayo ndio swala ambalo limebaki. Kwa hivyo ni deni sasa, yani viongozi wanakuwa wana deni namna ambavyo walikuwa wana target msimu huu na Young Africans kwa namna ambavyo wanacheza, unaona kwa aina timu pia ambazo zipo kwenye shirikisho, unaona kabisa kuna nafasi ya wao kufika hata fainali kama wakiongeza au wakiendelea hapa walipoishia katika mchezo wa leo. Kwa
Ushindani sio mkubwa sana kwenye shirikisho.
nafikiri timu ambazo zipo balance ya quality ni kubwa, yani hawajapishana sana. Sasa hii inaweza ikawa ni advantage kwa Young Africans kutokana na uhalisia wa kwamba wale wakubwa ambao tulikuwa tunawategemea ambao wangeleta ushindani mkubwa sana kwenye nyakati hizi, bahati mbaya ni kama vile wameflop au wamepungua ubora. Kwa hivyo hii ni advantage nyingine kwa Young Africans kuendelea kuandika historia nyingine. Wana uwezo wa kufika hata fainali kwa timu ambazo zipo kama wakijituma na wakitumia vizuri home advantage ya kucheza nyumbani, nafikiri itawasaidia sana kwenye michezo inayokuja.
Yes, Danya, leo nilijaribu kugusia kuhusiana na Musonda. Of course kwa mimi ningempa man of the match. Kuanzia goli la kwanza alivyolitengeneza, lakini pia hakukubali kusimama. Movement zake pia, lakini position, lakini mara mwisho decision zake. Jinsi gani anafanya maamuzi amekuwa na hatari kubwa sana. Goli la kwanza alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuachia mpira baada ya kupokea kwa Aucho, kamrudishia Aucho. Yeye kaanza kukimbia. Mdao tayari Mayele yupo ndani ya penalty box na ametoka nyuma ya Mayele ameenda kuruka kichwa mbele ya beki na kupata bao la uongozi. Kwa hiyo unaweza ukapongeza kipindi ambacho mpira unatembea ni kama alikuwa anatembea nao. Kwa movement yake kama imemlipa kwa asilimia kubwa na kuweza kudive na kupata bao la uongozi. Kwa hiyo akawa amechangia kwa asilimia kubwa kuanzia kwenye utengenezaji wa goli na kuweza kupata goli la uongozi. Lakini isitoshe goli la pili ni juhudi binafsi, ameweza kupunguza watu watatu baada ya kuona Mayele kana nafasi nzuri na kupiga pass. Kwa hiyo muda mwingi sana amekuwa na impact kwenye kikosi cha Yanga. Akitokea sasa upande wa kushoto au kulia kulingana na jinsi ambavyo anacheza, ni mtu ambaye anaenjoy kimpa space. So kwamba kwamba sio kama ana vitu vingi sana, lakini ana uwezo wa kutembea kwa kasi na kumove na mpira. Kwa sifa ambayo kimsingi inamtofautisha yeye labda na watu wengine ambao kimsingi wanacheza kwenye position zile katika kikosi cha Yanga. Ndio maana tumeona mwalimu kwa opt kwamba ana mawinga wengi sana wanaweza kutumia engo hii, lakini ameona kwamba Musonda kuna kitu anamuofa. Akitoka down pia anapandisha timu, lakini pia ataweza kutengeneza timu au kupunguza watu. Amekuwa na faida kubwa sana. Lakini all in all ukapongeza kikosi kizima cha Yanga, wote walikuwa na nia moja kuboresha, lakini pia ili uende kuwa na timu ya ushindani zaidi inabidi wasogee mpaka juu kwamba wahakikishe wanafika kwenye hatua nzuri sana.
Yanga wakipata matokeo ya ushindi kwenye mechi ya siku ya hivi leo. Mwachi alikuwa anazungumzia in general namna ambavyo safari ya Yanga ilikuwa mpaka haya mafanikio ambayo anayapata kwa mara ya kwanza, anaingia kwenye hatua ya robo finali michuano ya shirikisho barani Afrika. Tukiutizama mchezo the way ambavyo ulikuwa, kuna namna ambayo Yanga wamewaoutshine sana Monastir kwenye mechi ya leo, mwisho wa siku wanashinda kwa bao 2-0.
Yeah, definitely. Definitely kwa sababu Yanga walichagua kufanya matukio ambayo ni sahihi uwanjani. Hawakutaka kumiliki mpira for nothing. Yani walikuwa wana malengo ya kwamba tunamiliki mpira, lakini mwisho wa kumiliki huu mpira lazima mpira uingie wavuni. Ndio kitu ambacho Young Africans wamekifanya na mwisho wa siku kimewalipa. Ukitazama namna ambavyo walikuwa wanacheza, unaona kabisa ni timu ambayo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho inatafuta, kuna kitu ambacho inatafuta. Sasa ukitazama namna ambavyo link up ya forward line ya Young Africans kwa sasa, namna ambavyo wanacheza especially Musonda, Mwaki amemzungumzia vizuri sana, lakini moja kati ya strength kubwa sana ambayo Young Africans wako nayo nafikiri ni Musonda, na nitapata wasiwasi kama nitamuona anaanzia nje kwenye michezo ambayo inafata hata kama ni ya ligi kuu, kwa sababu ameonyesha impact anapotokea kwenye engo yoyote ya uwanja. Na hii nafikiri kwenye soka la kisasa ni muhimu sana kuwa na wachezaji ambao ni versatile, ambao wana uwezo wa kumove kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini still akakuofa quality ya hali ya juu. Nafikiri hiyo ni kitu ambacho Young Africans wananufaika nacho kupitia kwa Musonda, lakini performance ya timu nzima kwa ujumla, kujitoa kwa timu ndo kunafanya matokeo yanakuwa hivi.